Ni AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku nzuri kabisa, siku ya Jumanne ya tarehe 18 ya mwezi wa 4 2017, ambapo tunakutana hapa kuzijua habari zote kubwa ambazo zimetufikia hapa kupitia magazeti ya Tanzania, yakiwemo magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na wakaribisha sana. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na habari inayosema CAG aibua mapya sekta ya elimu. Habari hii inapatikana katika gazeti la Mtanzania, lakini pia katika gazeti la Mwananchi habari ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi zinasema mauaji polisi 8 yazuia wana CCM kuomba nafasi 2000 za uongozi, lakini pia kuna habari inasema bajeti 5 ngumu zaja. Vile vile katika gazeti la Nipashe habari ambazo tutaziangalia kwa ndani zaidi zinasema polisi kimya kimya, lakini pia spika afunguka kilio cha Mbowe, mabasi UDART kuungwa nchini, na pia asilimia 94 bomba la gesi haina matumizi. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo, katika ukurasa wake mbele habari kubwa inayosema CAG aibua mapya sekta ya elimu, aonya hatua zisipochukuliwa wanafunzi wataendelea kufeli. Na habari hii kwa ufupi zaidi inasema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad amebaini uhaba mkubwa wa miundombinu na samani katika shule za msingi na sekondari nchini. Kutokana na hilo ameonya lengo la kuondoa kiwango cha ujinga katika jamii linaweza lisifikiwe endapo hatua za uboreshaji hazitachukuliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wengine. Alisema uhaba wa miundombinu ya shule na samani unasababisha kuwepo kwa matokeo mabaya ya wanafunzi katika shule hizo. Kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2015-2016 iliyowasilishwa bungeni Alhamisi iliyopita na Profesa Assad, mahitaji ya madawati katika shule za sekondari ni 64,675, yaliyopo ni 36,043 na upungufu 28,632 sawa na asilimia 44. Alisema kwa upande wa maabara mahitaji ni 5896, zilizopo ni 2432, upungufu 3495 sawa na asilimia 59, huku vyoo mahitaji ni 81,173, vilivyopo ni 20,510, upungufu 60,663 sawa na asilimia 75. Nyumba za walimu mahitaji ni 56,000, zilizopo ni 11,017, upungufu 44,983 sawa na asilimia 80. Mabweni mahitaji ni 876, yaliyopo ni 347, upungufu 529 sawa na asilimia 60. Mahitaji ya madarasa ni 209,773, yaliyopo ni 109,767, upungufu 100,000 sawa na asilimia 48. Vile vile mahitaji ya madarasa katika shule za msingi ni 44,000, yaliyopo ni 23,630, upungufu 20,370, asilimia 46. Vyoo 90,988, vilivyopo ni 57,017, upungufu 33,000, asilimia 37. Kwa upande wa nyumba za walimu mahitaji ni 66,047, zilizopo ni 19,500, upungufu 49,547, asilimia 72. Madawati 397,652, yaliyopo ni 278,443, upungufu 119,209 sana asilimia 30. Alisema Profesa Assad. Alisema alibaini ufaulu wa wanafunzi katika shule za sekondari na serikali unapungua mwaka hadi mwaka. Profesa Assad alisema ukaguzi wake ulibaini uwezo wa wanafunzi wa kufanya vizuri kwenye mitihani yao ya kawaida na ile ya ngazi za juu unapungua kila mwaka. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania zinasema pangua pangua UWT ya vuruga madiwani. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 4. Lakini pia askari magereza mbaroni kwa kumpa mimba mwanafunzi ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Mwigulu asema viongozi acheni kuonea wanyonge, na pia kuna habari ya michezo inayosema wachezaji Yanga walioachwa Algeria kurejea leo. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mtanzania na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwananchi pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mauaji polisi 8 yazua wana CCM kuomba nafasi 2000 za uongozi.
Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi nasema wanachama wa CCM wa wilaya Kibiti na Rufiji wanaogopa kuchukua fomu za kugombea nafasi za uongozi wa ngazi ya tawi na shina kutokana na mauaji yanayoendelea mkoani Pwani yakilenga viongozi. Habari hizo zimekuja siku chache baada ya gari la jeshi la polisi kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana na kusababisha askari 8 kupoteza maisha. Zaidi ya askari 10 na viongozi 11 wa vijiji na watendaji wameshauawa katika wilaya Mkuranga, Rufiji na Kibiti, lakini hadi sasa wauaji hawajajulikana na wala sababu za mauaji hayo. Katika baadhi ya matukio, wauaji waliacha majina ya viongozi walio katika orodha ya watu wanaowasaka ili wauawe. CCM ambayo ilishinda viti vingi vya ubunge, udiwani na serikali za mitaa katika wilaya ya mkoa wa Pwani imeanza uchaguzi wa ndani kuanzia ngazi ya matawi hadi mkoa na baadaye itafanya uchaguzi wa kitaifa. Akiongea kwa njia ya simu na gazeti la Mwananchi jana, katibu wa siasa na uenezi wa CCM anayesimamia wilaya hizo mbili Musa Nyeresa alisema wanachama wanasita kuchukua fomu za kuwania uongozi wa ngazi ya tawi. Alisema sababu pekee wanachama hao kutojitokeza kuchukua fomu hizo ni hofu ya maisha yao inayotokana na mauaji ya viongozi tofauti wa matawi ya chama hicho, wajumbe katika uongozi wa serikali na vitongoji na vijiji na wenye viti wa vitongoji na vijiji katika wilaya hizo. Nyeresa alisema takwimu zinaonyesha tangu kuanza kwa matukio ya mauaji yanayofanyika Kibiti na Rufiji, ambazo hapo awali zilikuwa wilaya moja, jumla ya viongozi 11 wa nyadhifa tofauti waliochaguliwa kwa tiketi ya CCM wameuawa kwa kupigwa risasi au kwa kushambuliwa na mapanga. Habari nyingine tukiangalia inasema bajeti tano ngumu zaja na wizara hizo. Tukiangalia habari nyingine inasema bajeti tano ngumu zaja ambazo zimeorodheshwa hapa kuwa ni Wizara ya Elimu kuhusu sakata la vyeti feki hasa kwa wafanyakazi wa umma, lakini mbili TAMISEMI viongozi wa tawala za mikoa na serikali za mitaa kuhusu vyeti feki, tatu habari, utamaduni, sanaa na michezo, sakata la utekaji na uvamizi wa vyombo vya habari, nne Wizara ya Mambo ya Ndani ambapo mauaji ya askari, utekaji, Nape kutolewa bastola, wanasiasa kukamatwa na hali ya usalama kwa ujumla. Lakini ya tano ni nishati na madini ambapo sakata la usafirishaji wa mchanga wa madini ya dhahabu na wawekezaji wengine katika sekta hiyo litawashwa moto wa mjadala. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema CAG yabaini madudu mengine miradi ya NSSF. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa pili, ambapo pia kuna habari inasema mzazi aliyejifungua mtoto mmoja ahoji madaktari alipopacha wake. Vile vile hosteli za Magufuli UDSM za hofu wamiliki nyumba za kupanga da. Na pia kuna habari inasema jeshi la jitosa kujenga viwanda vya sukari, viatu na pia ushahidi wa video wa mtaja rais wa Brazil katika ufisadi. Habari hizo zote kwa siku ya leo zinapatikana katika gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo nalo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema polisi kimya kimya. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili inasema operation ya kusaka majambazi yaliyoua polisi 8 katika eneo la Mkengeni, kata ya Mjawa, wilaya Kibiti mkoani Pwani katikati ya wiki iliyopita ni siri kwa sasa na haitotolewa maelezo kwa vyombo vya habari. Polisi imesema haiwezi kuweka hadharani operation hiyo kwa sasa kwa sababu kufanya hivyo kutaanika kila kitu kinachofanywa na kikosi cha operation katika kuchunguza tukio hilo. Tukio hilo la kuwa askari polisi limetokea Alhamisi saa 12:15 jioni wakati polisi waliotoka Lindo wakielekea kambini. Akizungumza na gazeti la Nipashe kwa njia ya simu jana, mkuu wa jeshi hilo nchini IGP Ernest Mango alisema si kila taarifa ya uchunguzi wa operation hiyo itakuwa ikiwekwa wazi. Hata hivyo, IGP alisema msemaji wa tukio hilo ni kamanda wa polisi mkoa wa Pwani. Msemaji wa jeshi la polisi Advera Burimba naye alipoulizwa kuhusu maendeleo ya operation hiyo alisema msemaji wa swala hilo ni kamanda wa polisi mkoa wa Pwani. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Bonaventure Mushongi alisema operation hiyo bado inaendelea na kwamba ni mpaka baada ya kukamilika ndipo taarifa itatolewa kwa umma. Na alipoulizwa kama kuna watu waliokamatwa au kushikiliwa hadi sasa, alisema sio kila taarifa ya uchunguzi inafaa kuwekwa hadharani na kusisitiza kuwa endapo uchunguzi utakamilika taarifa itatolewa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa ndani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe inasema Spika afunguka kilio cha Mbowe, na habari hii kwa ufupi zaidi inasema Spika Job Ndugai amekanusha tuhuma za kuwepo kwa mbinu chafu za kusema bunge halimpendelei wala kumwonea mtu katika utendaji wa shughuli zake ambazo pia amesisitiza zitaonekana hadharani na si chumbani.
Ndugai alitoa kauli hiyo katika mahojiano maalum na gazeti la Nipashe mjini Dodoma mwishoni mwa wiki. Nipashe ilitaka kauli ya kiongozi huyo wa bunge kuhusu tuhuma zilizotolewa na kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe kwamba kumekuwa na mbinu chafu za kunyong'onyesha wabunge wa upinzani bungeni zinazofanywa na uongozi wa chombo hicho cha kutunga sheria. Akiwasilisha hotuba yake kuhusu bajeti ya serikali Alhamisi, Mbowe alidai hujuma hizo zimekuwa zikifanywa kwa kuadhibu wabunge wa upinzani, wakati mwingine bila hata kupewa nafasi ya kusikilizwa, kinyume cha kanuni, na pale mbunge atakapoitwa kuhojiwa adhabu dhidi yake huwa imepangwa. Katika majibu yake na gazeti la Nipashe, Spika Ndugai alisema madai hayo ya Mbowe hayana ukweli kwa kuwa bunge limekuwa halipendelei wala kumuonea mtu yoyote. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe inasema mabasi mwendo kasi kuungwa nchini, na habari hii kwa ufupi zaidi inasema kampuni ya Simon Group iko katika hatua za mwisho ya mazungumzo na shirika la maendeleo la taifa NDC kwa ajili ya kupata eneo la kujenga kiwanda cha kuunganisha magari nchini ikiwemo mabasi ya mradi wa mwendo kasi wa jijini Dar es Salaam na kuzalisha matairi. Akizungumza na gazeti la Nipashe katika mahojiano maalum jana, mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha Simon Group Deus Buganywa alisema kampuni hiyo imeomba kwa NDC kupatiwa ekari 100 wilayani Kibaha mkoani Pwani kwa ajili ya kutekeleza uwekezaji huo. Duniani kote hakuna anayetengeneza magari bali huchukua vifaa kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuyaunga, alisema Buganywa, nasi tutakachofanya ni kuunga mabasi na malori nchini. Buganywa alisema upo uwezekano wa mabasi ya UDART kutoka nchini China yanayotumika sasa kwenye mradi wa mwendokasi BRT jijini Dar es Salaam yakaja kuungwa nchini chini ya mradi huo. Kwa mujibu wa Buganywa, kiwanda cha matairi kitajengwa katika eneo hilo la Kibaha pia kwa ajili ya kutengeneza matairi aina mbalimbali ambayo yana soko nchini. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe inasema kilio ukata wiki tatu bungeni, na habari hii kwa ufupi zaidi inasema bunge la bajeti limeingia katika juma la tatu huku madai ya kuwepo kwa kikundi kinachoteka kuua na kuficha watu yakionekana kuteka vikao vya wiki mbili zilizopita za bunge hilo. Hata hivyo, wakati hali ikionekana kuwa kero kwa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, hadi kulazimika kuwazuia wabunge wake kuibua na kuchangia kwa kuunga mkono hoja hiyo na nyingine zenye kufanana nayo, ilifichuka kuwa hali ya bunge kifedha ni mbaya. Aidha, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad aliweka wazi kuwa hali ya ofisi ya taifa ya ukaguzi NOAT ambayo ndiye mkuu wake nayo si nzuri kifedha. Kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti ndiyo iliyofichua ukata unaolikabili bunge wakati wa mjadala wa bajeti ya ofisi ya waziri mkuu wiki juzi. Ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa tatu wa gazeti la Nipashe. Tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe inasema gesi 94% haina matumizi, na habari hii kwa ufupi zaidi inasema ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2015 2016 iliyowasilishwa bungeni mjini Dodoma Alhamisi imebaini udhaifu katika mradi wa bomba la usafirishaji gesi asilia kati ya Mtwara na Dar es Salaam, ikiwemo 94% ya nishati hiyo kutotumika. CAG Profesa Musa Assad katika ripoti yake alisema matumizi ya bomba hilo yapo chini ya kiwango na wateja wa gesi asilia hulipa bei inayofanana ili hali wapo umbali tofauti. Mengine ni kutolipwa kwa ankara za mauzo ya gesi asilia kutoka shirika la umeme TANESCO kwenda shirika la maendeleo ya petroli TPDC, kuwepo kwa kipengele cha mkataba wa mkopo kisichoridhisha na tofauti ya bei ya gesi kwa uuzaji wa gesi kwa TANESCO. Pia CAG amegundua mapungufu ya mifumo ya usalama katika kituo cha Kinyerezi, mikataba ya uuzaji wa gesi yenye kipengele cha serikali kulipia gesi hata kama haijatumia gesi hiyo, na mgogoro usio na ufumbuzi wa bei ya mabaki yaliyotokana na uzalishaji wa gesi. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe inasema pointi 3 Simba ni kiama leo. Habari hizi zote zinapatikana katika ukurasa mbele na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mbele kwa siku ya leo limeandika CAG anika madudu NIDA, ripoti yake yaonyesha jinsi ilivyotumia ovyo bilioni 179.6, aishauri serikali iache kutegemea wahisani. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Vile vile kuna habari inasema Ehud Barak aisifia Tanzania kwa utalii, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma Katika ukurasa wa 3. Lakini pia kuna habari inayosema serikali imetangaza kuwa itaanzisha kampuni ya kitaifa ya gesi ya helium itakayotoa leseni, utafiti na uchimbaji wa gesi hiyo adimu. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema TFF imefanya jitihada kuhakikisha wachezaji wa Yanga waliobaki Algeria baada ya kuchelewa ndege yao wanarejea. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele nalo limeandika mbaya wa Nape kitanzini ni yule aliyemtolea bastola hadharani, wabunge kuwakalia koni mawaziri wawili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia Sugu asema viongozi wa dini hampo salama, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 5. Askari mbaroni kwa kumpa ujauzito mwanafunzi ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia Mwigulu asema viongozi wa Siumbe, waziri mkuu Israel atembelea Serengeti. Na pia kuna habari ya michezo inayosema TFF ya okoa jahazi Yanga Sport Club. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele imeandika ubadhirifu wa kutisha NIDA, CAG asema unawahusisha uongozi, wafanyakazi na watoa huduma. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Vile vile askari JWTZ auawa kwa kuchomwa visu na vibaka, alikuwa akimtetea mtu aliyeporwa simu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Vile vile TAMISEMI kuwasilisha makadirio bungeni leo. Habari nyingine zinasema mauaji ya polisi amtoa machozi mhubiri kanisani, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 3. TAKUKURU ya waonya wahitimu vyuo vikuu. Lakini pia nyumba 20,000 hatarini kubomoka toa ngoma. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Uhuru na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Uwazi peke yake, ambapo gazeti hili kama mnavyoona katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi za udaku, lakini pia katika ukurasa wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote kwa siku ya leo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Uwazi. Magazeti ya michezo kwa siku ya leo tuna gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Mwanaspoti, ambapo gazeti la Bingwa limeandika mchezo mchafu pointi za Simba. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Vile vile safari ya Banda Sauzi Kiza Kinene, lakini pia Azam ya mkomalia mrithi wa Haji Mwinyi ni habari nyingine hiyo. Na Yanga jeuri ya fedha wateketeza mamilioni Algeria waiandalia mauaji prison. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari za kimataifa zinasema Jose Mourinho ataja kilichomfanya kuiua Chelsea, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 24. Lakini pia Neymar tamba Barca kupindua matokeo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Bingwa habari kubwa inasema ni mauaji tu, Mourinho ataja kilichomfanya kuiua Chelsea. Habari hii inapatikana katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Bingwa. Wenger mkiingia kifua Bellerin ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 23. Neymar atamba Barca kupindua matokeo, lakini pia ni Hazard ampa Kante tuzo ya PFA. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika gazeti la Bingwa na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Mgosi asema ni honge 800,000. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia ukisaini Simba tu umeliwa, ni habari nyingine hiyo pia ambayo inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanasport. TFF yaibeba Yanga Algeria ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Samatta amfuata Van Persie Uturuki. Lakini pia kuna habari inasema subirini mauaji, Wenger asema Arsenal haihitaji maombi jamani. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanasport kuna habari inasema Hazard asema Kante ndiye mchezaji bora, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na magazeti ya michezo kwa siku ya leo yanatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Jina langu naitwa Alice Tupa.